Kwa kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki anasema, hello Radio Jambo patanisho, mimi ni Victor Maingi ambaye ana miaka 43 na natoka maeneo ya Maua, Meru County. Nataka kupatanishwa na mchumba wangu Lea ambaye ana miaka 39 na anasema tumekuwa kwa uhusiano chini ya mwaka mmoja na ndio tulikuwa tunapanga tuoane huu mwaka inakuja. Nilikuwa nimepanga niende nijitambulishe kwao on February 2025. Alafu alipokuja kwangu akakaa mwezi moja. Siku moja nilimwacha kwa nyumba na nikampata yuko na vitu kadhaa alikuwa amebeba. Ningependa nimuombe msamaha kama nilimkosea, na akanipatia namba ya Lea. Kwa hivyo huyo ni Victor Mainge. Haya, bwana Mainge, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo. Utueleze masaibu yako na tuone vile tunakusaidia. Kwa hivyo naomba
Please enter your password. Thank you.
uweze kushika simu yetu ili tusikie mambo yako iko vipi na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba tafadhali shika simu yetu.
Hello.
Maingi, habari gani?
Salama kabisa.
Uko mahali unaweza ongea vizuri. Hii ni patanisho eh?
Naweza ongea.
Haya, hebu tueleze kilichotokea kati yako na Lea.
Kisa tulipatana na Lea mwezi wa 5 kwa online.
Mlipatana?
Mwezi wa 5 kwa online.
Oh, mlipatana online, ehe.
Tukaendelea kuongea mwezi wa 9 tarehe 22.
Hebu ngoja, hii simu yako umeweka speaker
Hapana.
na umeweka headphone.
Hapana.
Na mbona kuna echo hivyo? Echo sana. Haya, hebu ehe.
Labda
Kuna radio karibu?
hapana, labda kuna gari kwa sababu niko karibu na barabara.
Okay. Haya. Jaribu usonge kidogo tu.
Okay. Hapo ni sawa.
Haya, jaribu hapo. Haya, unasema ati mlipatana online alafu?
Alafu tukaendelea kuongea na online, akakuja kwangu tarehe 22 mwezi wa 9.
Hiyo ndio mara ya kwanza mlikuwa mnakutana.
Hiyo ndiyo tulikutana mara ya kwanza.
Hebu jaribu usitembee tena ndugu yangu. Kuna upepo ambayo inapiga hapo, usitembee tena.
Kuna upepo.
Okay, alafu
Sasa hiyo tarehe 22 mwezi wa 9 tukakaa na yeye mpaka tarehe 7 wakati nilimwacha kwa nyumba. Tarehe 7 ndio nilimwacha kwa nyumba mwezi wa 11. Alafu mimi nikaenda kazini. Kurudi kwa nyumba sikumpata. Alafu nilipata kubeba nguo zake, akabeba cushion za kiti, akabeba meko,
Meko pia alibeba.
akabeba mambendi sheet, akabeba kisu ya kukata mboga. Alafu kuna shopping nilikuwa namfanyia shopping ya 1 month, naye akabeba.
Okay, alibeba shopping na vifaa vya nyumba pale eh? Kwa hivyo tangu aende umempigia simu, umekuwa ukiongea naye kwa simu?
Kuna tulikuwa tunaongea hiyo siku alienda, sikumpigia simu.
Nataka ufupishe story yako kwa sababu ya muda, hatuna time ndugu yangu eh? Kwa hivyo vile alienda, mmekuwa mkiongea kwa simu,
Tulikuwa tunaongea.
anasema namna gani?
Aliniambia atarudi, lakini sioni kama ni ukweli anaongea. Kama mtu amesaa kubeba vitu kama hiyo anakuambia narudi, kweli hapo kuna ukweli?
Na huyu msichana ulimpata online, ulimpata online kupitia mtandao gani? Yaani ulimpata online wapi?
Nilimpata kutoka from Facebook.
Ulimpata Facebook. Na mkaongea akasema nakupenda.
Kabisa, na akakuja mpaka kwangu nyumbani.
Na wewe vile uliona vile alikuja, ulikuwa unaona kama kuna mapenzi fulani.
Mimi nilikuwa naona kuna mapenzi, kuna tarajio tuende kwetu, kwa sababu nilikuwa namwambia mwezi wa pili niende huko kwao. Akaniambia mwezi wa pili tutaenda mwezi wa tano. Kamwambia sasa kama tutaenda kwenu mwezi wa tano, mwezi wa pili tuende kwetu. Unaona sasa hata yeye hakuongojea hata hiyo mwezi wa pili upike, hata hiyo alikuwa ananiambia mwezi wa tano upike, hakuongojea.
Na ulikaa na yeye miezi mitatu, kwa sababu unasema alikuja Septemba akatoka Novemba. Septemba, Oktoba, Novemba, miezi mitatu.
Alikuja Septemba tarehe 22.
Tarehe 22, hiyo ni kama miezi miwili kama alitoka Novemba, si ndio?
Alitoka Novemba tarehe 7.
Yeah, hii hata hakumaliza hata miezi miwili. Hiyo ni kama mwezi mmoja tu ukipiga hesabu.
Yes.
Na wakati alikuwa pale alikuwa muungwana, anapika, anashughulikia mahitaji pale nyumbani.
Na alikuwa anashughulikia kila kitu.
Sasa siku moja ndiye akabeba hizo vitu ambazo umetaja akaenda. Na saa hii hapatikani.
Saa hii hata saa hii asubuhi nimejaribu kumpigia siku simu.
Lakini bwana Maingi, huoni kwamba huenda labda huyu alikuwa tu ni tapeli ndugu yangu bana?
Sasa mtu anajua aje? Unajua mimi sikujua. Kama ningejua singekubali.
Kwa hivyo ulikuwa unatakaje? Unataka arudi, unataka tumtafute ili aweze kurudi.
Nataka tumtafute kama tarudi arudi.
Bado unampenda.
Ili nisikie vyenye anasema.
Haya, shikilia hapo basi nimtafute. Na naona una miaka 43. Uliwahi kuoa ama huu ndio mpenzi wako wa kwanza?
Hapana, niliwahi kuoa tukakosana.
Oh, ukakosana. Kwa hivyo huyu si mpenzi wa kwanza eh?
Hapana, alikuwa wa pili.
Haya. Shikilia hapo kidogo tumtafute. Haya. Basi tunaendelea na patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Lea ili tusikie mambo iko vipi, kwa sababu kulingana na huyu jamaa alikaa tu mwezi moja na wiki kadhaa na akaondoka na vifaa vya nyumba pale baada ya kukaa na kupromise kwamba atakuwa anaolewa na huyu.
Please enter your password. Follow. Thank you.
Namba ndio ina.
Hello.
Hey, Lea, habari ya leo?
Yes. Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh. Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Lea. Hello? Lea amekata simu.
Huyo ni tapeli Gidi.
Tulia ndugu Ghost, tulia. Tulia, tulia. We bwana Maingi, usiwe na haraka kuongea, ngoja mpaka nikuambie kama unaongea, sawa?
Sawa. Sawa.
Unatulia kwanza. Unatulia kwanza, unangojea ngojea niongee na yeye.
Sawa.
Lakini amekata simu mara ya kwanza. Ameshika tu simu vizuri lakini amekata, lakini wacha tu mzungumze.
Please enter your password.
Gozo, unajua ukisema hivyo na alikuwa anasikiza, sasa huenda labda atashika simu yetu tena.
Thank you.
Ndio maana nilikuwa nakwambia wewe pia tulia, tulia. Ukishasema wewe ni tapeli jamani, unajua umechoma. Halo Lea. Lea, habari gani? Lea amekata tena. Wacha nimtafute tena.
Please enter your password.
Sisi huwa hatuchoki kutafuta wale ambao tunawapatanisha.
Thank you.
Kwa hivyo ningependa kumpigia tena Lea. Na naomba Lea tafadhali ongea na sisi, usiwe na wasiwasi. Halo Lea. Amekata tena. Amekata tena. Sijui nijaribu mara ya mwisho.
Jaribu.
Acha nijaribu mara ya mwisho.
Please enter your password. Thank you.
Najaribu tena. Leo usiogope kuongea na mimi tafadhali, eh? Mimi sina ubaya. Amekata.
Mimi nimekuambia Gidi, unasikia mtu anaenda na meko, mtu amechukua sijui nini kwa nyumba. Hiyo sahau.
Okay. Kwa hivyo tumejaribu mara kadhaa, inaonekana anakatakata simu. Kwa hivyo ningependa kuzungumza na Bwana Maingi.
Mainge, tunajaribu kupigia Lea.
Yeah.
Mara ya kwanza ameshika simu yetu, akasikia ni Gidi, anampigia akakata. Na sasa tunajaribu kumpigia na katakata, tukipiga na shika na kata, tukipiga na shika na kata.
Okay.
Kwa hivyo sijui itakuwaje kwa sababu vile na katakata itakuwaje. Au ulikuwa unajua mtu yote wa karibu naye, labda dadake, ndugu yake, watu wa karibu, familia?
Nimwambia nipee namba ya baba yake, akaniambia atanipea, atanipea mpaka akaenda bila kunipea.
Oh, kwa hivyo namba ya babake hakukupatia.
Hakunipea, nilikuwa nataka niongee na baba yake na hakunipea.
Na namba ya mama pia hakukupatia.
Na namba ya mama hakunipea.
Na namba ya rafiki pia hakukupatia.
Rafiki yake.
Kuna rafiki yake alinipea namba yake.
Hakuna. Kwa hivyo hukuwa unajua mtu yote ambaye ni wa karibu naye.
Kijana nilikuwa najua ndugu yake, aliniambia ni ndugu yake mdogo, najaribu kumpigia simu ni mteja.
Oh, huyo unajaribu kumpigia simu ni mteja, eh? Okay. Na ulisema alichukua tu meko, bedsheet,
Cushions.
cushions na nini?
Akachukua cushion, akachukua kisu,
Na kisu
alafu na ile shopping nilikuwa nafanya ya mwezi mmoja akabeba yote.
na hiyo shopping, eh?
Sasa aliniacha kama sina kitu ya kukula kwa nyumba.
Na wakati huo haukuwa na fikra yote kwamba huenda huyu mwanadada amekutapeli ama amekuja amekuibia ameenda?
Najua sasa kindi wakati napenda mtu napenda mtu na roho moja, huku mimi sikuwa najua kama atafanya kitendo kama hiyo.
Kweli. Wewe okay, wewe ulikuwa in love, haukuwa unajua mambo yote pale, eh?
Mimi nilikuwa serious nimpeleke mpaka nyumbani. Kwa sababu niliona nilimtumia fare mara ya kwanza akakula, nikamtumia mara ya pili akakuja. Sasa nikaona tu huyu ni mtu straight.
Ni mtu genuine, kweli.
Sasa kutoka Kitale kukuja Nairobi, si unaona huyo mtu anakaa kama mtu straight. Sasa nikaona ako straight. Sasa ndio nilikuwa namwamini.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo kwa sababu huenda tuna deal na kesi ya wizi hapa, lakini hatutaki kusema hivyo kwa sababu hatuna proof, eh?
Kweli.
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo tu nijaribu kumpata tena, eh? Haya, shikilia dakika moja tu nijaribu tena mara nyingine. Unajua hatuwezi muaccuse kwamba yeye ni mwizi bila
Thibitisho.
thibitisho, lakini indication inaonyesha kwamba huenda kuna mambo hapa, lakini wacha tumpigie tena
Yes. No.
Please enter your password.
tuone kama,
Thank you.
wacha nijaribu mara nyingine tena ili tuone kama ataweza kuzungumza.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Mambo iko busy. Namba iko busy, najaribu tena mara nyingine tena.
Please enter your password. Thank you.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Okay. Haya, ni wazi kwamba tumpate huyu mwanadada, lakini umesikia vile huyu ndugu amejieleza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hivyo ningependa tuweze kuizungumzia kwa sababu huenda ikawa, kwa sababu hatuwezi thibitisha kama huyu mwanadada ni kweli ni tapeli ama kuna vile walikuwa wamekosana na huyu ndugu ama yeye ndiye alikuwa amenunua hizo bidhaa akaondoka nazo akaenda pale. Tunaweza sema yeye ni mwizi, lakini hatuna uhakika kwa sababu hajaweza kuzungumza. Lakini kile ambacho najua ni kwamba huwa kuna utapeli wa kimapenzi, utapeli wa kimapenzi ambapo unaenda kwa mtandao, unapatana na mtu, mnapendana, mnakutana, alafu baadaye labda anakuibia na anakutapeli pale. Msikilizaji, huende ikawa huyu ndugu amepatana na mtapeli wa mtandao ama kuna mambo mengine pale. Ningependa tuweze kutoa sauti yetu kuhusu labda hii patanisho na pia tuweze kuzungumzia kama mjadala, lakini singependa tuweze kumuita mtapeli kwa sasa kwa sababu hatuna uhakika. Na haya ndio mambo ambayo huwa tunaulizwa hapa Radio Jambo.
Ni kweli.
Tafadhali wale ambao wanapiga simu wawe very careful yale ambao wanasema hewani, kwa sababu mtu anaweza sema tu kwamba huyu ni nini, huyu ni nini, Alafu baadaye inathibitishwa kwamba mambo ilikuwa tofauti, inakuwa ni balaa kwetu na kwa wengine pale. Kwa hivyo kwa sasa tuweze tu kupeana ushauri kwa huyu ndugu, ni hatua gani anafaa kuchukua, kwa sababu yuko kwa njia panda. Ni jamaa ukiona hata miaka yake ni miaka ambayo imesonga. Kwa hivyo unaweza pata kwamba labda ni mtu ambaye alikuwa desperate.
Want to settle.
Anataka kusettle, anaingia kwa mtandao, anapatana na mwanadada. Na huyu mwanadada ukiangalia hata umri wake inaingiana na huyu 39 na 43, hii inaingiana.
39 na 43. Very, very ideal.
Very ideal ya wawili kuoana pale. Kwa hivyo huenda huyu jamaa alipitia desperation ya kupata mpenzi, kumbe amepatana na mambo mengine ya kimtandao. Kwa hivyo nafikiri kwamba tunamalizia upatanisho kwa hapo, lakini tuweze kumpatia ushauri. Bwana Maingi. Halo, Bwana Maingi unanipata? Maingi ametoweka, line yake bado iko on. Maingi uko hewani?
Kuna upepo kidogo.
Kuna upepo, okay. Kwa hivyo Bwana Maingi, huyu mwanadada bado hatumpati.
Yeah.
Sasa hivi ni kama ameweka namba yake busy.
Eh?
Ameweka namba yake busy, hatumpati.
Blacklist.
Busy. Namba iko busy.
Okay.
Kwa hivyo nitapatia na jambo kupatia ushauri.
Okay.
Ni sawa?
Haya.
Haya. Maingi pia mahali yuko kuna upepo sana, kwa hivyo hatupati vizuri.
Kweli.
Kwa hivyo ningependa tupeane ushauri kwa huyu ndugu, na pia wewe pia kama umepitia masaibu kama haya, labda umepatana na mpenzi kwa mtandao, mkamua mkutane, alafu baadaye mambo inakuwa ama mambo inabadilika pale, labda unapata labda ni tapeli wa kimapenzi ama mtu ambaye labda anataka tu kukunyang'anya pesa na mambo kama hayo. Ilikuwa namna gani kama umewahi kupitia hayo masaibu? Na ushauri gani ungependa kutoka kwa wanandoa ambao pia huwa wanapata wapenzi kupitia mtandao?